Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anokuletea tumekutana kwenye zote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya mamake Abby Chami kwa amesema kwamba kijana Harmonize amemchora tattoo binti yake ambaye ni Abby Chami, ameandika Abigail kwenye kifua chake, lakini walimwengu akaja kumwambia kwamba mama huyu bana ni kama vile anatafuta kiki kwa lazima, kwa sababu Harmonize mara nyingi tunamuonaga akiwa kifua wazi, lakini hatujawahi kuiona hiyo tattoo ambayo imeandikwa Abigail kwenye kifua cha Harmonize. Kwa maana yake yeye ni kama vile anamfanyia promotion mtoto wake, lakini ajue kabisa upande wa pili anamwaibisha. Anamfanyia promo, anaongea vitu vingi, aonekane pia mtoto wake anapendwa na mastaa wakubwa. Na ndio maana hata yule mtangazaji anamwambia kwamba, anamuuliza kwamba yes of course Marioo pamoja na mwanao Abby Chami wanaendana kweli kweli, na mama akawa anafurahia. Kwa hiyo mamake pia anatamani mwanae aweze kudeti na star, lakini ndio hivyo sasa, hao mastaa wenyewe ndio wako bize na mambo yao mengine. Kwa hiyo kuna watu wamesema kwamba mama ni kama vile analazimisha kutrend, analazimisha pia naye azungumzie kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba mama angetulia kwa heshima yake tu, akanyamaza, akaacha vitu vingine kuongea, mambo ya tattoo, mambo ya nini, wala haifai kabisa kuanza kuzungumza. Hata kama amechora tattoo ya nini, na wewe ni mama mkwe, yani kujua, au kama binti yake alimdanganya kwamba mama, mimi nimechora tattoo na Harmonize, basi ilikuwa ni siri yake, sio vitu vya kwenda kuongea public kwa watu, inakuwa sio shikaji. Sasa mama yetu aliweza kusikika akizungumza hayo maneno. Hebu tumsikilize kwanza, tuje tuone pia wadau wanaendelea kusema nini kwenye comments hapa. Kama unataka kumsikia, wasi kwamba for what I can say, kwa kitu ambacho nikasema mama yangu, Mama Abigail Chami, yes tunajua Abby Chami ni mzuri sana, ni talented, ni beautiful, lakini pia amesoma. Lakini kwa standard yako, nafikiria asifikirii ulikuwa takiwa kufanya vitu kama hiki kwa sasa kwenye media kwa ajili ya kumpush, kwa kupush mwanao. Kwa kweli hapo mama unakosea sana. Sio tu kwa sababu nyie mmesoma, lakini pia nitakuwa mjitathmini nyie familia yenu sio ya kiki, kwa sababu mnayofanya sio vizuri. Huo ni utoto mkubwa sana. Kwa nini usingetulia tu vitu vikaenda vyenyewe? Kwa sababu mwanao ana kipaji, mwanao anajua kuimba vizuri, ametengeneza career yake ya muziki, na sidhani kuna haja yoyote kuweza kutengeneza makiki ya kipuuzi ili kuweza kupushi muziki wa mwanao. Akisema kwamba labda kama unaenjoy sana kile kitu ambacho vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii sio vizuri. Sometime mama kuwa achana na mambo ya utoto. Wewe ni mtu mzima na achana na mambo ya kitoto unayoyafanya kwa sasa. Wasema kwamba si asubiri alikuwa Marioo jamani, sasa hivi kafikiwa Harmonize, kesho itakuwa ni Rayvanny. Nyie hivi huyu mama ni mzima kweli? Mbona nina wasiwasi na afya yake ya akili? Hilo jina la Abigail liko wapi kifuani? Sie tunaona mchoro tu, msishangae kesho asubuhi mnaamka mnakuta Ally Kamwe ndo alimchora mgongoni mwanae tattoo ya Abby Chami. Lakini mama, mbona hizi mambo unataka kuzilazimisha ziende ambavyo sivyo? Anasema Harmonize hawezi chora tattoo kirahisi tu bila kula mzigo. Ila mwandishi umepuyanga, ungesubiri upewe evidence nyingine ndio tuletee. Wasema nimeposti viwanja leo karibuni, okay? Wasema kwamba huyu mama anatafuta trending kama yule shangazi yake na Mbosso wa Morogoro. Wasema kwamba nasikia kuna msanii alitaka kutembea naye mwanamke ndani ya gari, siti ya nyuma. Tena Abigail alikuwa ana sister yake humo humo kwa gari. Kama unamjua huyo msanii mtaje, tena ni msanii mkubwa tu, asije kuwa ni Harmonize. Wasema huyu mama friji lake aligandishi. Sema kwamba mbona kama namzoom sana Harmonize lakini sijaona kitu chochote. Huyu mama ni mwongeaji mno, halafu anaviongea vitu vingine hata vieleweki. Kumbe bi mkubwa ni mzungu wa Buza, na kujisifu kote kwake hakuna sahani za wageni, mbona anakuwa Mswahili hivi? Na wanavyomchokonoa huyu mama, hata kama ningeongea basi kwamba hasa mbona mama anaharibu tena, kinachofuata ni kuaibika yeye mwenyewe na binti yake. Wampokonye simu, analopoka sana. Huyu Harmonize atafanya nisimpende. Jamani, huo mwili wake ni kama gazeti la Sogingo. Kila siku yeye ni kuchola watu tu, ni kuchola watu. Kitakachokuja kichwani yeye anakifanya.
Wasema huyu mama atuulize, tulijua ni mzungu kumbe na yeye ni wa Manzese tu. She is not a class at all. Nilikuwa namuona ni mwanamke ambaye anajielewa, kumbe ni zero kabisa. Sasa mama akaonaje au Abigaili na mamake wote akili yao ni moja, ndo waliambiana kwamba mimi nimechora TATTOO na Harmonize, lakini kumbe ni uongo. Usema yeye kajuaje kama Harmonize kamchora hiyo TATTOO mwanaye wakati wewe uko mbali huko. Huyu mama ajielewi sasa, mbona kama anamharibia mwanaye sasa hatakuwa anasapotiwa na wasanii wenzake. Kwanza watamwogopa kufanya naye kazi kwa sababu wakiamini kwamba mtoto ataenda kuambia mimi natoka na yule msanii. Wasema nasubiri tu confirm kwa Mange Kimambi ka mama Mswahili huyu pure, alafu mbona kama ana kaushamba fulani hivi ndani yake. Weli mama Liongo, acha uongo jamani, mama utapigwa mawe, utapigwa radi ufe, acha uongo wako huo. Kusingizia watu eti wamemchora TATTOO mwanao, wapi saa ngapi? Mama mwanaye kamfanya achuma ulete. Sasa hivi mastaa wote wajiandae kuchafuliwa. Wasikwamba mimi nasemaje tena, huyu mama atakuja kukosa kwa kuweka sura yake, atoke kidume moja tumwaibishe mama watu, mwambie tumeshamnyandua binti yake kitambo tu. Wasema picha linaanza, huyu mama simpendi jamani, kujifanya bora kuliko wamama wengine Tanzania. Kiukweli mimi huwa namchukia sana. Wasema huyu mtu mwenyewe sasa, yani afadhali huyo Paula kuliko Abigail. Asichokijua huyo mamake Abigail, mtoto wake ndio afai kabisa, kwa sababu ni mwanamuziki wa kike. Alafu Kajala kazaa na producer wa muziki, anajua siri nyingi za wanamuziki wa kike. Msikilizeni Vanessa Mdee mtapata majibu. Yaani kifupi ni kwamba huyu mwanamke amejichanganya tu kuongea upuuzi ambao anauzungumza kwa sasa. Wanasema kwamba ABBYCHAMS Abigaili, mamako ndo anakuharibia brand yako kabisa, trust me. Huyu mama ndo anaharibu kila kitu. Bora tu mama angetulia na haya mambo akayaacha, akaacha kuzungumza upuuzi ambao anauzungumza kwa sasa. Hivyo kama hivyo jamani. Kwa hiyo manake mama ndo anaharibu bendi, mama ndo anafanya dada watu aweze kuonekana ni mtu wa ajabu kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani, wewe umetoka hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo system tunazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukema kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.